Maudhui yake hasa ni nini?
Maudhui yake humu nimeandika sura 10. Sura ya kwanza inahusu historia ya vyombo vya habari na uhusiano wake na lugha ya Kiswahili. Nimeandika pia namna vyombo vya habari vinavyokuza na kueneza Kiswahili. Nimeandika namna vyombo vya habari nje ya Tanzania vinavyokuza lugha ya Kiswahili. Nimeandika changamoto zinazowakabili waandishi wa habari na vyombo vya habari vyenyewe katika kukuza Kiswahili. Nimeandika istilahi. Unajua kwenye istilahi baadaye kama nitapata fursa nitaeleza vizuri. Istilahi za Kiswahili ni yale maneno ya kitaaluma yanayotumika katika taaluma fulani. Nimeangalia kwa namna gani ukiingia kwenye mijadala, kwenye wapi unasema watu wanawalaumu tu waandishi. Lakini sio kwamba nawatetea, lakini je, tumewahi kujiuliza kwa nini hao waandishi wanakosea matumizi ya Kiswahili? Nikaangalia swala la istilahi nikakuta pana tatizo kubwa. Japo ukiwaeleza hivi wataalamu wengi watabishana.
Wanabisha
Mimi naomba wabishane kwa utafiti.
kwa utafiti.
Kwa sababu mimi nimefanya utafiti hapa Elisha, tukianza kuulizana maswali hapa ya vifaa tu vilivyomo humu ndani hapa studio kwa Kiswahili, tutafika tu mahali tutagota.
Kwa Kiswahili tutakwama.
Nikasema kwa nini sasa tusifike mahali wanaohusika na utungaji wa istilahi waliangazie swala la vyombo vya habari. Tukienda studio tu hapa ama tukienda kuongoza matangazo nje, tukiingia kwa Kiswahili tutapata shida. Lakini pia Elisha, sikuishia hapo, nikaangalia pia kwa nini waandishi hao wanakosea. Nikaenda kwenye vyuo kule ambako tunapikwa. Nikaangalia, je, Kiswahili katika vyombo vya habari kule ambako kuna hiyo kozi, nini kinachofundishwa? Nikabaini katika vyuo vingi nilivyofanya utafiti kwamba kozi inafundishwa sawa Kiswahili kwa wanahabari, lakini je, ni kitu gani kinachofundishwa? Je, ni hawa walimu wanazama kuangalia makosa? Nikakuta kuna mahali pana upungufu kidogo, kwamba unakuta mwanafunzi anafundishwa Kiswahili hakina tofauti sana kile alichokisoma kidato cha 5 na cha 6, hakina tofauti sana kile alichokisoma kidato cha kwanza mpaka cha 4.
Cha nne.
Ikasema sasa hapa inabidi walimu sasa wale wahadhiri wapate nafasi ya kukuja huko kwenye vyombo vya habari, wafanye utafiti, wajue kwamba hivi mahitaji yetu ni nini. Alafu pia kuna vyombo vinavyohusika na Kiswahili kama vile BAKITA. Nimeona sasa hivi angalau wameanza ile kutoa mafunzo. Kwa hiyo nikabaini kwamba kozi inafundishwa lakini si kwa kina, alafu ni kozi ya hiari, unaweza ukasoma ama usisome, alafu pia haina yule mwendelezo kwamba mwanafunzi anaweza akasoma mwaka wa kwanza ni labda semester moja tu basi.
Au usisome.
Lakini sasa ukiangalia Elisha, unasoma kozi ya miaka mitatu, ulisoma mwaka wa kwanza alafu unakuja semester kwa miaka mitatu, maana kuna semester 6.
Mitatu.
Kwa hiyo umesoma Kiswahili kwa semester moja tena pasipo na utoshelevu. Kwa hiyo nikagundua kwamba pia kule kuna tatizo ambalo inabidi tulishughulikie. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba wale wahadhiri wakutane. Shida iko wapi? Wakutane, waangalie hii mitaala tunayoenda nayo. Je, ni kweli inatusaidia? Lakini pia waje kwetu watuulize, jamani, matatizo ni nini? Sio tu kuandika kule. Japo kweli na wanahabari na sisi tuna matatizo makubwa sana, lakini nadhani tuelekee kwenye msingi wa tatizo hilo kwamba ni nini kinafanya wanahabari wanakuwa na makosa mengi. Lakini sikuishia hapo, nimeangalia pia namna Kiswahili ambavyo kinatumika katika utandawazi. Nimefanya utafiti katika baadhi ya vyombo vya nje, vyombo vikubwa tu. Nimewashirikisha wanahabari wenyewe Uingereza, nimeangalia Teherani, nimeangalia Marekani, nimeangalia Afrika Kusini na nchi zote za Afrika Mashariki. Kwa hiyo nimeenda katika mawanda mapana kidogo.
Katika tafiti hizo ulizozifanya umegundua hayo. Kitabu hiki kina msaada wowote katika hilo?
Na kitabu hiki kina msaada mkubwa sana kwa sababu sikuishia kusema kwamba nimegundua hiki, lakini nimeonyesha pia kwamba nimegundua hiki na kinachotakiwa kufanyika ni kitu gani.